Mahali ambapo anataka kupeleka, anaweza kufuatilia nguo zako. Kuna watu wamepotelewa na nguo. Unaanika nguo usiku, unaamka unakuta haipo. Nilienda mahali fulani kuombea nyumba fulani, yule mama ananiambia nimeanika soksi za mtoto wangu hapa mtumishi, sisioni tena. Nikamwambia ngoja tufanye maombi. Tukafanya maombi. Baada ya siku 4 akakuta soksi zimerudishwa pale pale kwenye kamba. Akaniambia mtumishi, wamezirudisha pale pale kwenye kamba. Nikamwambia hamna shida, ngoja tuje tuzikamate tuzitandike maombi sawa sawa. Tukazipiga maombi sawa sawa, alafu nikamwambia zichome moto. Pia hawezi kukupata, maana wewe una zaidi ya Bwana wa majeshi, ni mfalme wa falme, ni Mungu wa miungu. Nachotaka kukuuliza jioni hii ya leo ni wapi walipokuweka? Hebu angalia usoni mzee, wamekuweka wapi mwenzangu? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ndivyo vitu wanavyofanya. Unashangaa kuna waimbaji wazuri kabisa, unaimba albamu yako nzuri hujawahi kuona, iko fiti, iko bomba, yani ukiimba kila mtu anafurahia. Anakuja mchawi ananunua. Hawana adabu wachawi, hata kama hakujui. Anainunua albamu yako, anaichukua, anaenda anaifukia, au anaitupa chooni, au anaitupa jalalani. Anasema kama nilivyotupa jalalani, na huyu mtu nyimbo zake ziwe kama vile jalalani, uimbaji wake uwe kama jalalani. Au anatupa chooni, anasema huyu mtu uimbaji wake uwe kama chooni. Unashangaa nyimbo zako ziko vizuri, lakini hata redioni hazipigwi. Kuna anayepiga nyimbo zako. Na Yesu, jina la Bwana libarikiwe. Arabosaka. Alafu hebu mtikise mwenzako, mzee amekuweka wapi? Halo? Watu wengi inawezekana wanielewe nini ninachoongea. Ndio michezo ya leo. Yesu anauliza kwenye viwanja hivi, ni wapi walipokuweka? Wapi wamemweka mume wako? Ni wapi wamemweka mke wako? Unaweza ukawa hapa uwanjani unapiga makofi. Gonga miti, gonga. Tutakuchomoa vichochoroni leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Nasema tena haleluya. Hebu mwangalie mwenzako, mwangalie usoni, usimwogope auli kwake. Muulize wamekuweka wapi? Maana sio wewe unajua. Halo? Hebu niangalie vizuri, niangalie vizuri nikulime. Unisikie, niangalie vizuri. Huyo mwenye nyumba ni mshirikina. Alafu wapangaji wao wanamsua kichwa sana. Unaingia wewe, anasema huyu ndo mpangaji mzuri, sikubali ahame. Anakuendea kwa mganga. Mganga anamwambia leta jina lake, leta na jina la mke wake, leta na pesa yake. Anaifanyia uganga, anasema hapa. Shangaa mwanangu, unafanya kazi unapata hela, lakini akili za kujenga kwako hauna. Umeolea hapo hapo, umezalia watoto hapo hapo, ulianza na room moja, umemwambia mwenye nyumba kuongezea ya pili, amekuongezea ya tatu, rumu zimeisha, pesa unazo. Unashangaa wewe mwenyewe unaenda kwa mwenye nyumba. Mwenye nyumba, naona familia yangu imeongezeka na watoto wa mjomba wamekuja na washangazi wamekuja, hatuna mahali pa kulala. Mimi naomba nichukue pesa zangu niongeze rumu mbili hapa. Tutakatana kwako kama sio pepo la buluu, tutakutoa hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Unakuta kabisa mtu anajisifia, yani mimi sinaga tabia ya kuhamahama. Niliolea hapa hapa, nimezalia watoto wote hapa hapa, wako chuo niko hapa hapa, na nimepatia mjukuu hapa hapa. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tutakuchomoa hapo jioni ya leo. Haleluya. Halo. Hebu angalia mwenzako usoni, mwisho amekuweka wapi wewe? Na niruhusu nigonge kidogo. Nenda kwenye makampuni ya watu, unakuta unaenda kuajiriwa mahali, alafu mtu anaona CV yako nzuri. Na unajua asilimia kubwa ya watu wanapotafuta kazi ile mara ya kwanza, ukitajiwa mshahara wowote ukataaji, maana umesota miaka miwili hujapata kazi, alafu leo unapata kazi, CV iko vizuri, mtu anakuambia mshahara 200,000, lakini unatakiwa kiukweli upate milioni. Kwa sababu ya shida na ziki inabidi unakubali. Alafu chapakazi wako ni mzuri, yule mwenye kampuni unakuta ni mshirikina, anasema huyu simwachii, huyu simwachii, haki ya mama huyu simwachii. Anaenda kwa mganga wake, mganga wake anamwambia nini? Leta jina lake, leta kitu chake, leta kalamu yake, leta hiki, leta hiki. Wanakifanyia uganga, wanafukia kwenye ile ardhi ya kampuni, wanasema huyu asihame hapa. Mwanangu, ndio umeokomoa, utafuta kampuni ya kwako. Zinatoka nafasi zingine, wenzako wanaenda una apply, wewe huko tu. Mwenzangu, kuna nafasi imetoka Vodacom. Mimi sinaga tabia ya kuhamahama.
Kuna nyingine imetoka ya kwenda nje. Nyie nendeni, mimi sinaga tabia ya kuhamahama. Kimshahara chenyewe 200,000, umepauka, umezeeka, wenzako wameshatoka, wametoboza, wana magari, we unakomaa hapo hapo tu unakula wangula Desemba mpaka Desemba. Kisa nini? Eti kuna tajiri amekufukia kwenye kampuni yake. Nasema hivi, jioni ya leo tutakuchomoa kwenye hiyo kampuni, tutakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hebu mtikise mwenzako mzee, amekuweka wapi wewe? Ala, mnaniruhusu nigonge kidogo? Kawaulize wauza baa, kawaulize tu wanavyofanya wauza baa wengi. Muuza baa akishakuona umeelekea kwake mara mbili mara tatu, anachukua hela yako, haichanganyi na nyingine, anaipeleka kwa mganga, alafu anaenda anaifukia hapo baa, anasema uchumi wa huyu baba na pesa za huyu baba tunazisimika hapa baa, asikose kuhudhuria hapa. Mwanangu, nashangaa unahamia Kimara huyo mpaka Magomeni. Yaani kuna baa yako utafikiria ndo kanisa lako. Unaatendi mwanangu mpaka una daftari la madeni. Alafu kila saa mimi sinywaga tabia ya kunywa kwingine. Yaani hata kama sina nauli nitakupa nauli mpaka niende Magomeni. Yaani mpaka una kiti chako baa. Kisa nini? Mwenye baa amekufukia wapi? Baa. Hebu muulize mwenzako amekuweka wapi? Tukipiga injili hapa ya kuokoka, hutaki kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amekufukia baa. Nasema hivi, Yesu anauliza jioni ya leo, wamekuweka wapi? Na mimi nataka niseme hivi, pale walipokuweka tutapitisha mkongoto kwenye ulimwengu wa roho mpaka wao wenyewe watasema tumemweka hapa, tumemweka hapa, tumemweka hapa, na tutakutoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalia mwenzako usoni, muulize wamekuweka wapi wewe? Wengine wamewekwa gesti. Gesti zote wanazijua. Bwana atusaidie. Nilikuwa mahali fulani nahubiri. Wakati nahubiri unisikilize niseme naye, nataka niende nimalize tuingie kuomba. Nilikuwa mahali fulani nahubiri. Wakati nahubiri nikamwambia naomba watu waje mbele tuombe. Wakaja watu mbele kuomba. Mama mmoja namkumbuka alikuwa ni mama wa Iringa. Yule mama akapita naye mbele. Nikasema Mungu, hao watu unawaona wako hapa Dar es Salaam, yuko hapa Dar es Salaam. Lakini inawezekana kuna watu wameweka vijijini. Tukapiga maombi ya kina, ya kina kweli, ya kile kina. Kumbe baba yake mkubwa alichukia kwa sababu aliona watoto wa mdogo wake wanaendelea kuliko wa kwake. Kwa alichofanya baba mkubwa, yuko Iringa. Samahani kama wewe ni mtu wa Iringa usijisikie vibaya. Alichofanya baba mkubwa, maana ameona watoto wa mdogo wake wanaendelea, wameolewa, wengine wamenunua magari, wengine wanaenda vizuri, wengine wamesoma. Baba mkubwa akaingiwa na kimtumanyongo, akaenda kwa mganga, akachukua majina ya mdogo wake yote, ya watoto wa mdogo wake yote, akaenda akayafungia darini. Watu wako Dar es Salaam, lakini wako darini Iringa. Halo? Wanajitahidi. Yule dada ananiambia, mtumishi, hakuna biashara nimejitahidi kufanya, kila biashara nimefuga kuku zinakufa, kila ninachofanya hakiendi, maisha ya mume wangu yamekuwa mabaya, tumeporomoka wote, kaka zangu wameporomoka, dada zangu wameporomoka, mimi nimeporomoka. Yani mpaka imefika mahali tunatamani wote turudi kijijini, twende angalau tukalime kijijini. Kisa nini? Eti baba mkubwa amekusanya wilaya yao yote ameiweka darini. Nikamwambia sikiliza, nikwambie, hapa Bwana yupo, tutapiga Yeriko hapa, tutapiga ambushi hapa, ambushi ambayo huko hapo kuweka watakutoa. Mwanangu, tukayagurumisha maombi. Unajua maombi hayana ukaribu wala umbali. Huwa maombi yana tabia ya kusafiri, yanaweza yakaenda mpaka Sumbawanga, yanaweza yakaenda mpaka Mbeya, yanaweza yakaenda mpaka Kisegese, yanaweza yakaenda mpaka Kyela, yanaweza yakaenda kila mkoa. Tukangurumisha maombi ya nguvu. Nikasema Bwana, huko walipowekwa ninawachomoa, ninawachomoa, ninawachomoa. Usiku yule mama amelala, akamwona babake mdogo amekuja, anamwambia naomba unisamehe, sitakutesa tena, naomba unisamehe, sitakutesa tena, naomba unisamehe, sitakutesa tena. Na kuanzia pale maisha ya yule yameendelea mpaka leo. Nasema hii, hata kama wamekaa shimoni kwenu, tutakuchomoa kwa jina la Yesu. Wamekuweka mtoni, tutakuchomoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu angalia mwenzako usoni, mzee amekuweka wapi wewe?
Halo, nigonge nisigonge? Nigonge nisigonge? Watu wengi hawajui nini. Kauliza wadada wengi ambao waliendaga kwa maboyfriend zao alafu wakasahau vile vinani vile. Unaenda alafu unakisahau. Ulienda na viwili, kile kirefu na kile kifupi. Kile kifupi ukakiacha huko. Alafu akakiendea kwa mganga. Umekuja umeshaolewa, lakini akisafiri tu akienda jane. Na alipendwa kabisa. Jioni Mr. amesafiri, tukumbushane. Mkumbushane ni mapepo ya bluu. Nitakuchomoa kwa chini kwa chini. Nasema tena jina la Bwana. Watu hao wametekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wala hapana aokoae, hapana asemaye rudisha. Jioni ya leo tuna neno la rudisha. Watarudisha maisha yako, watarudisha uchumi wako, watarudisha ndoa yako, watarudisha watoto wako, watarudisha jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Alafu unisikilize, nikupe dosi ya mwisho, alafu niweze tuingie kuomba. Tukikuchomoa huko walipokuweka. Okay, ngoja nikufundishe hivi. Labda wamekuweka kwenye chupa. Chukua picha yako wameweka kwenye chupa, au pesa yako wameweka kwenye chupa, wakafunga. Wakasema tunafunga uchumi wa huyu mama. Unisikilize. Hatupasui chupa ya mtu hapa. Kupasua chupa sio upendo. Inawezekana hujanielewa. Bibi yako amechukua picha yako ameweka kwenye chungu. Dada mmoja alikuwa haolewi, kumbe shangazi yake ni mchawi, na shangazi anataka huyu dada aje arisi. Unajua wana tabia kuangalia nani atakayerisi mkoba. Shangazi akajua huyu ndo nataka anirisi uchawi wangu, nikimwacha akiolewa akifanikiwa hatakubali. Kwa hiyo nimfunge asiolewe, ili kwenye mahangaiko yake amwache Yesu. Maana anajua watu wengi wanapohangaika sana huwa wanamwacha Yesu. Akamfunga, amemfungaje? Amechukua picha ya dada ameweka kwenye chungu uvunguni kijijini. Dada yuko mjini anahangaika aolewe, haolewi. Kumbe yuko kwenye chungu kijijini. Sasa unisikilize niseme na wewe, tukiingia kwenye maombi hatupasui chungu cha mtu. Kupasua chungu sio upendo. Inawezekana hamjanielewa bado. Nasema hivi, kupasua chungu cha mtu sio upendo. Inawezekana hicho chungu amesafiri ameenda kukinunua Kigoma, aliuza ng'ombe. Inawezekana chungu kimekula gharama ya milioni, alafu unakuja unapasua pasua chungu cha mtu. Huo sio upendo. Upendo ulio mzuri ni hivi, chungu alinunua cha kuweka nani? Mtu. Na yeye ni nani? Ni mtu. Tunakuchomoa wewe kwenye hicho chungu, tunamkamata yeye, tunamweka kwenye chungu chake, tunafunika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Alo, usiwaweke eti nipasue kwenye, namweka ndani ya chupa akae huko huko. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, sema haleluya, haleluya. Wavu walizonitegea na kuomba mashimo waliochimba na wavu walizonitegea pite salama. Huo ni muujiza, lakini waliochimba bado wapo, watachimba mengine. Ili ni ya kwao na nyavu ni za kwao. Kwa nini kucha alichimba ili mtu atumbukie? Za yeye na uchawi. Jina la Bwana, sema tena jina la Yesu. Hebu mtikise. Nasema haleluya, haleluya. Tutatoa uchumi wako ni wake, tutatoa kazi. Haleluya. Inawezekana uelewe nini, kwa sababu inatoka chap linarudi kwa watoto wake. Wanaanza kuanguka kwake kifafa, alafu akienda kwa waganga haponi, akija kwa Yesu anapona, anaokoka.